Ile moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake kutiwa moto.
Mara saba kuliko desturi yake kutiwa moto. 20. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi kuwafunga Shadraka na Abednego na kuwatupa katika iliyokuwa ikiwaka.
20. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki, Abednego na kuwatupa katika tanuru ile iliyokuwa ikiwaka moto.
21.
21.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao, mengine wakatupwa
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao, na mengine wakatupwa katika tanuru ile wakayo moto.
katika. 22.
Ndiyo 22.
Basi kwa sababu
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa inawaka moto moto sana, mwako wake ule wa moto ulikuwa ukawa wale watu waliwashika Shadraka na Meshaki na Abednego.
ilikuwa ni kali na ile tanuru inawaka sana, mwako ule moto ukawaua wale watu waliowashika Meshaki na Abednego. 23.
23.
Na hao watu watatu Shadraka, Meshaki wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile iliyokuwa ikiwaka.
Na watu watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Ndipo Nebukadneza akastaajabu. Wote tuseme akastaajabu.
akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu
Akainuka kwa haraka. Akanena akawaambia walinzi mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kwa kweli ee mfalme.
Wakajibu akamwambia mfalme, kwa kweli e mfalme.
Akajibu akasema, tazama mimi naona
Akajibu akasema, tazama mimi naona. Wote tuseme tazama mimi naona watu wanne
wamefunguliwa, wanatembea
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya nini? Ya tanuru ya moto, bali wote tuseme bali hawana dhara.
hali hawana dhara. Sura yake yule wa
Na sura yake yule wanne, wote tuseme na sura yake yule wanne
nne mfano wa mwana
ni mfano wa mwana wa miungu. Wote tuseme ni mfano wa mwana wa miungu. Haya 26.
inasema, kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo
Ndio. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, Heri Shadraka, Meshaki, Abednego, watumishi wa Mungu.
akanena akasema, enyi Meshaki na Abednego, watumishi wa
Wote tuseme watumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu aliye hai.
Hali ya juu, amkeni mgeuke.
Amkeni mgeuke. Ndipo Shadraka,
Ndipo Shadraka na Meshaki, Abednego wakatoka katika ule moto,
Abednego wakatoka katika ule moto na maamiri
Na maamiri na manabii na manaibu wote na maliwali na waziri waliokuwa wamekusanyika kuona vifo vyao hawa watu hao, waka pamoja wakawaona watu hawa ya kuwa ule moto ulikuwa una nguvu juu ya miili yao na nywele zao na vichwa vyao havikuteketezwa kwa moto, wala suruali zao hazikubadilika chembe chembe yoyote kwa ajili ya moto, wala harufu ya moto haikunusa, haikuwapata hata kidogo.
na manabii na manaibu na maliwali na waziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hawa ya kuwa ule moto hauna nguvu nywele zao, vichwa vyao kuteketea, wala suruali zao kubadilika.
28. Nebukadneza akanena, sikiliza, akasema, na ihimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake wanaomtumainia milele, akaligeuza neno langu mfalme kwa kuitoa miili yao ili wasitumikie miungu Mungu mwingine wanaomwabudu wala kumwabudu ila Mungu wao tu.
Kuitoa miili yao.
Mstari wa 30. Umeshamaliza? 29 ingia.
Basi mimi naweka
Ndiyo basi mimi. Sikiliza basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila za watu na kila taifa na lugha zote na kila lugha watakaonena neno lolote linalopaswa juu ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande pande na nyumba zao zitafanywa kuwa jaa, maana yake zitabomolewa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama Danieli Awezaye kuokoa.
kabila ya watu wakaonena neno kwa kuwa hakuna Mungu
Namna hiyo. 30. Unajua sina tusome Biblia, soma Biblia twende. 30 turudie wote kwa pamoja. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego, na haleluya, wakaongezwa cheo, wakaongezwa daraja, wakaongezwa vyeo, wakaongezwa daraja. Waliokuwa wana elimu wakaonekana ndio wanafaa kwenye ufalme. Unashangaa shangaa nini bwana?
Amina Baba.
Wakaongezwa cheo.
Amina.
Na wewe Mungu leo akuongezee daraja. Na wewe Mungu aliongeze elimu yako kiwango. Nasema ndoa yako, mume wako akuone wa kiwango leo siku ya leo kwa jina la Bwana. Unapofanyia biashara waone mfanya biashara wenye viwango. Watakapopita Tanzania waone Mungu wako peke yako, waone Jehova, waone El Shaddai, waone Jehova, waone El Shaddai, ndio kuinua peke yake. Na mimi hapa lazima kieleweke kwa Mungu tunayemhubiri asiyeshuka wala kunyenyekea kiumbe chochote duniani. Huyo ndiye Mungu tutakayemhubiri mpaka tunatoka duniani. Endelea kuleta. Amina. Naenda vizuri kwenye mkutano leo. Haleluya. Ujumbe tunasema kuwa mtu wa viwango katika Kristo. Haleluya. Kuwa mtu wa viwango katika Kristo. Andika, jitahidi kuwa mtu wa viwango. Kuwa mtu wa viwango katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa mtu wa viwango katika Kristo.
Amen.
Danieli 3:17 ule mstari wa 30 tumekwisha kupasoma. Sasa twende kwenye pointi zetu za kuandika za kutusaidia. Andika, Mkristo wa viwango hayumbishwi na kitu chochote. Mkristo wa viwango hayumbishwi na kitu chochote. Narudia tena, Mkristo wa viwango hapaswi kuyumbishwa na kitu chochote. Popote unakopita, ukiwa Pentekoste wa viwango katika imani ya Bwana, hautayumbishwa na chochote. Watasimama, utasimama tena, watakupuuza, watakuona unasonga mbele. Mtu wa imani ya viwango hajawahi kuyumbishwa na upepo wote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa viwango, touch your neighbor, gusa jirani yako, mwambie wewe ni wa viwango leo. Hii sauti hii hainishawishi kidogo. Hebu muulize jirani yako, wewe ni mtu wa viwango? Jesus. Muulize wewe ni mtu wa viwango? Muulize wewe ni mtu wa viwango? Muulize tena wewe ni mtu wa viwango? Mwambie tena wewe ni mtu wa viwango? Muulize tena wewe ni mtu wa viwango? Asante Yesu. Lazima tujitahidi kwa watu wa viwango. Mtu wa viwango hapashi kuyumbishwa. Popote unaweza ukakutana jaribu, lakini kwa sababu unavyo viwango hautayumbishwa na kitu chochote. Danieli alikuwa na viwango katika Bwana. Danieli alisimama kwenye viwango vya msalaba, na ndio maana alipotishiwa Abednego, Shadraka walivyotishiwa hawakuona kwamba kufa kwani hasara, kwa sababu wana viwango vya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Andika pointi nyingine. Mtu wa viwango tumaini lake uliweka kwa Mungu tu. Mtu wa viwango vya imani, maisha yake tumaini lake ni kwa Jehova tu. Tunaposema kuwa mtu wa viwango katika Kristo, unapokuwa mwamini wa viwango, hakuna msaada mwingine chini ya jua. Tumaini lako linakuwa kwa Mungu. Tunamwona Danieli, tunamwona Shadraka na Meshaki na Abednego, tumaini lao waliliweka kwa Mungu kwa sababu viwango vyao vilikuwa vimemtazama Mungu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Weka viwango vyako kwa Mungu. Mtu wa viwango, nazungumzia kuwa mtu wa viwango, ndio ujumbe wangu wa leo. Unajua mara nyingi shetani anawapiga watu ambao wanayumbishwa viwango vyao vya imani. Mara nyingi shetani anatesa wachawi, anatesa watu ambao hawana viwango vya imani katika Mungu. Upepo ukipita unaanguka.
Lakini Danieli, kwanza Danieli hapa hakuwepo, walikuwepo watu watatu tu, Meshaki, Shadraka, Abednego, wakawekwa kwenye tanuru. Wakasema, wakamwambia mfalme, sikiliza, nimefanyia point mstari wa 17. Wakasema, basi ee mfalme, hatuwezi tukaisujudia miungu yako uliyoisimamisha ya dhahabu. Nebukadneza ametoa amri, anasema yoyote atakayesikia zunturi na zeze na kinubi na ngoma zikatokea zikapigwa, hakikisha yoyote atakayesikia anguke kifudifudi akasujudu sanamu yangu ya dhahabu. Wakatokea watu wawili watatu Wayahudi waliokuwa wamewekea Mungu matumaini yao, wana viwango, wakasimama katika Mungu wa kweli, wakasema itawezekana kusujudia miungu isiyo na majibu, haitawezekana kuangukia sanamu ya dhahabu ya Nebukadneza. Wakasimama kwenye viwango vyao. Natamani we dada wa viwango, natamani we baba wa viwango, natamani we binti wa viwango. Yesu aone wanawake ndani ya kanisa TAG wenye viwango vya imani. Yesu aone vijana waliojaa viwango vya imani. Na leo tunakwenda kwenye mkutano kuvuruga vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende tusome mstari ule wa 17 hii. Nimesema jambo la pili, mtu wa viwango tumaini lake uliweka kwa Mungu tu. Soma Danieli 3:17 hii.
Kama ni hivyo,
Kama ni hivyo, sikia mtu wa viwango, Mungu wetu tunayemtumikia haweza kutuokoa.
Mungu wetu aweza kutuokoa.
Yesu makofi kwa ajili ya Shadraka na Abednego. Wanasema kwa kuwa ni sisi ni Wapentekoste wa viwango, Mungu wetu kama ni hivyo hatutadondokea sanamu yako. Mungu wetu tunayemtumikia ndiye atakayetuokoa na mkono wako, e Mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ogopa mtu lijitu limegangamana kwenye imani ya Mungu.
Amina.
Unajua kuna majitu duniani kama kina Shadraka yamegangamana kwenye imani ya msalaba.
Amen.
Kuna madada Tanzania ambao Mungu anayatafuta yenye imani ya viwango, wamesimama katika Mungu. Kuna mababa ndani ya kanisa hili Yesu anayatafuta wenye viwango vya imani. Najua tukikuita kababa utabaki kuwa na viwango vya chini. Mungu anatafuta mamama ambayo yana viwango ya imani, wanasukuma kuta za wachawi zinadondoka. Haleluya. Sio rahisi. Wewe unaambiwa unaenda kuanguka kwenye tanuru. Unajua moto wa tanuru? Nimekuwa mchungaji ambaye nimechoma tofali. Nikiwa nje ya nchi. Sasa kuna watu wengine wanaanza kuwa Marekani na wanaenda kuendesha mameli sijui na nini. Unaweza ukaenda Marekani ukalala kwenye ubaraza. Nimekaa nje ya nchi lakini nikatuma tofali, nikafyatua tofali. Kuja kubarikiwa baadaye Mungu baada ya kuniokoa. Piga Yesu makofi. Ukisoma Samueli wa kwanza, ukisoma Samueli wa kwanza 17:37, sikiliza Daudi anasema hivi, anasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba ndiye atakayeniokoa na mkono wa huyu Mfilisiti. Piga Yesu makofi. Daudi ana kiwango. Sauli amekata tamaa, anaona Goliati likubwa lina kelele. Leo hapa kanisani kuna watu mnaona magoliati makubwa yakitoka yakapiga kelele mtaani unaanguka. Kuna wengine mna magoliati kwenye biashara yenu, likipiga kelele unaacha kazi. Wengine mna magoliati kwenye ndoa zenu, likipiga kelele unafunga mizigo kuondoka kwenye ndoa. Hakuna kuondoka. Mwambie mwanamke aliyeolewa, mwambie hakuna kuondoka kwenye ndoa. Umeolewa hapa TAG, unakaa na mume wako, unakaa na mume wako, unakaa na mke wako mpaka uzee kifo. Unaenda wapi?